Akizungumza na wataalamu wa ujenzi katika Baraza la Manispaa Magharibi B kuhusu kuanzishwa kwa kamati ya ujenzi DCU, mkurugenzi mipango miji na vijiji Zanzibar Mohamed Juma amesema kumekuwa na matukio mengi ya nyumba kuungua na migogoro ya kijamii kutokana na kutofuata utaratibu wa ujenzi wa mpango miji na vijiji. Sema kamati hiyo ni muhimu ambapo itasimamia na kuratibu mpango yote ya ujenzi ili kuondosha kasoro zilizopo hivi sasa.
Zungumza 1962, miaka 50 sasa. Pengine architect hayupo, alocontrol hayupo, lakini ndio responsibility hiyo. Ataandika kwenye gazeti kwamba architect fulani, mkurugenzi alikuwa fulani. Hili ni letu sote jamani, letu sote. Tunasema sisi tumetoa jukumu la kutengeneza, lakini sote we are responsible.
Akifungua mkutano huo, mkurugenzi Baraza la Manispaa Magharibi B ndugu Amor Ali amesema kamati ya kudhibiti ujenzi ndiyo chombo pekee kitakachohusika na ujenzi na mipango miji na kuwataka wananchi kukifuata chombo hicho wanapotaka kuanzisha shughuli za ujenzi. Nao baadhi ya wajumbe wamewaomba wananchi kuitambua kamati ya DCU ili kuona kwamba wanafuata taratibu zote wanapotaka kuanzisha ujenzi.
Gharama inakuja kutokana na ule ujenzi wenyewe ulivyo. Ikiwa ujenzi ni mdogo, basi gharama yake itakuwa nao ni ndogo, lakini ujenzi ambao ni mkubwa vile vile gharama zake ni kubwa.
Rodi zetu tutakazojenga haziwi chanzo cha kuathiri miundombinu mingine. Ni wakati mwingine unaweza ukasema ni aibu kidogo, unajenga barabara leo, kesho unabomoa kwa sababu upitishe miundombinu, kwa sababu hatukuwa na focus tokea mwanzo nini pengine kinaweza kikafanyika.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Magharibi B, Farhat Sheha.